Uteuzi kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo hii, taarifa ambayo imetolewa kutokea huko Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akifanya mabadiliko katika baraza la mawaziri na kuteua viongozi wengine katika sekta nyingine. Kwa hapa rais, kama ambavyo barua hii na taarifa hii inaeleza kuhusu rais kufanya mabadiliko ambapo amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Jerry William Silaa mbunge yeye ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Bwana Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Dr. James Heri Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Suleiman Hassani Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. John Stephen Simbachawene atapangiwa kituo cha kazi. Profesa Mohamed Yakubu Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji hospitali ya Taifa Muhimbili. Na Bwana Anderson Gukwi Mtatembwa ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Mobhare Matinyi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa polisi CP Susan Kaganda ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Na Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 Disemba 2024 kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Imeshasainiwa na Sharifa B Nyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kuhusu uteuzi na mabadiliko ya viongozi, taarifa hiyo kutoka Ikulu.